Sasa wewe mwenyewe kama bosi unaweza ukasema kama mimi bwana, hapa niongezee hiki, nipunguzie hiki, nimekupa tu intro fupi, introduction tu hiyo kwa ajili ya kutoa umeme kutoka hapa ndani kwenda nje. Sio mtu akija kule nje aweze kutumia umeme wako, wewe ndio utakuwa control huku nje, wewe ndio utakuwa control. Kama huku ndani utawasha wewe ndio umeme uweze kwenda nje. Sawa? Na kuna taa pini zile za ukutani. Nimeweka alama tu hizi taa kule kwa kule juu, hii ni kwa kule juu. Ila nimeweka humo ili zisinipoteze mimi kwamba alama zangu nikija najua napita wapi naenda wapi.
Sio kwa mrefu mno.
Niingia hapa ndo niwashe hapa, nitafanya shughuli zangu, nikitaka kwenda nitaendelea. Hii inaitwa two way system, mfumo ule wa njia mbili. Kama nitawasha hapo nitakuja kuzimia huku, au nitawasha huku nitazimia huku. Hiyo ni mifumo tu ambayo tumeweka kwa sasa. Fupi, issue iko hivyo. Sasa wewe una maoni yako, una mawazo yako pia, unaweza kusema hapa tuongeze hiki, tupunguze hiki.
Hii taa hapa lazima niwashie hapa.
Unaweza kuwasha pale au hapa. Hapo unaweza kuwasha kuja kwenye mfumo wa costing, baadaye waya zinakuwa zinazunguka sana. Lakini inawezekana.
Okay.
Ni mfumo ambao unawezekana. Ndio.
Sawa. Ya kwenye kiveranda cha nje ta switch yake iko hapa.
Tutaweka switch hapa. Tutaweka hapa baada ya sasa ya kufanya huu mfumo wa awali wa kupitisha zile boxi. Tutakapokuja awamu ya pili kwenye mfumo wa wiring sasa ndo tutaanza kupangilia kama switch hii tutaipata hapa hapa hapa. Hii ni ile awali kuonyesha tu structure ya mwanzo ya nyumba kabla ya kupiga lipo. Ukishapiga lipo baadaye ndo tutakuja kwenye wiring ndo tutaanza kupangiana sasa switch hii tutawasha hapa, hii hapa hapa. Kuwekea socket moja hapo, unaweza ukawa unakula huko na simu yako, utachaji simu hapo. Aidha hapa hapo utawasha taa zako za hapa na kuzima.
Okay.
Na taa sasa kwa juu kuna taa zile mara nyingi sasa hivi kuna zile taa za urembo wanaita gypsum light zinakuwa kwenye engo hivi. Sawa, tunaweza tukakudesignia zile au utasema kama hapa tuongeze system ya taa za ukutani. Wewe sasa utasema kwa sababu hapa tu hatuja design hiyo ukutani, utakuwa unataka hapa tuko hatujaweka.
Ya ukutani hamjaiweka hapa.
Jikoni hapa kuna kuka socket, hapa chini itakaa outlet yake ambayo itatoa moto kutoka kwenye hii socket kuleta kwenye jiko. Endapo utafunga yale majiko makubwa. Kama utafunga yale majiko makubwa basi utapata moto kutoka. Utawasha hapa itakuwa control, moto utakuwa unatoka hapa kwenye hii switch ya chini kuingia kwenye jiko. Sawa, na hapo nyuma yako kuna hizo switch za kuwashia taa.
Okay.
Ambako itawasha jikoni na hapo kwenye nje nini kwenye baraza na nje kabisa. Huku pia hii ni store. Kwa kitanda vile. Sawa. Utakuwa na switch ya socket kwa ajili ya simu, kuchajia simu na hii ya kuzimia taa yako. Unataka kulala sio mpaka uje huku. Kama nikitaka kulala sio mpaka nije nitazima tu hapa nitalala. Na hizi nikitaka kuwasha kumetokea kitu cha dharura nitawasha tu hapa hapa. Kwa hiyo inawezekana. Hapo kadhalika kuna socket yako nini mount, mashauriano kati ya mteja na fundi. Atasema mimi chumbani kwangu nataka nifunge juu, niwekeze juu, tutamwekea. Lakini kupunguza gharama huwa tunaweka tu hizo ya chini hapo. Hii itawasha taa, kuna nyingine itawasha hiyo